Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Wanafunzi wanapojiunga na vyuo vikuu kusomea kozi mbalimbali, baadhi ya wanafunzi kutoka familia zisizojiweza wana hofu ya kutoendeleza masomo yao, kwani mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo umeonekana kuachia wazazi mzigo mkubwa wa karo. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wanafunzi wakiendelea kujiandaa kujiunga na vyuo vikuu, wazazi wametaka serikali kuingilia kati na kuangazia karo ya wanafunzi, wakisema kuwa kwa sasa wanapitia hali ngumu kiuchumi.
Ikaonekana sasa mtoto wangu kwanza picha ya kitambulisho haiko sawasawa, tena ameenda kufinya vitole. Sasa kufikia saa hizi cha apply help ni kwa sababu ya hizo changamoto ambazo ziko kwa ID.
Nilifika hapa saa 12 ya asubuhi. Tumekuwa na foleni kubwa, lakini hatimaye tumemaliza saa 9. Na mimi nataka kushukuru Kibabii University Fraternity, wamekuwa so cooperative to us.
Baadhi ya wanafunzi wapya waliojiunga na chuo cha Kibabii iliyoko kaunti ya Bungoma wameelezea matumaini ya kupata elimu bora japo walipata changamoto ya kujiunga na vyuo.
I've come to pursue Bachelor of Education na nimefurahi sana. Na matumaini yangu ni kusoma kwa bidii kwa sababu kufika hapa haki yenyewe mzazi ameinvest kwako sana. So I expect something from me. Oh, mi ningeambia tu serikali kwamba some of us tulikuwa tunapewa labda band 4, band 5, alafu labda walikuwa na consider shule ulikuwa unasoma kama extra county utapewa extra county na national tulikuwa tunapewa band 4 na band 5. For me nimesoma extra county, that is Njoro Girls, lakini wasiwa wanaangalia hiyo haki cause hadi mimi nimeshushika sana.
Wale ambao wataingia siku ya Tuesday na Wednesday tunaambia bado tunawapokea.
Kenye ningependa kuambia ni kuwa university is very it's a place that is universal in that ukikuja hapa environment ya nyumbani ama ya shule high school ni tofauti na expectation labda yenye ako nayo. So akikuja hapa ajue background na ajue purpose na ajue ambition yake.
Kwenye mahojiano na kituo hiki, mhadhiri wa chuo cha Kibabii Profesa Joshua Abuya kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo hicho anahoji kuwa wanatarajia kupata zaidi ya wanafunzi 3500 kwa vitivo tofauti.
We were expecting today 3,500 students of the first years, and of these we have managed to get 1,138 as at now that have successfully registered. We expect that by the end of the day, we probably will reach a 1,500 mark by the end of the day. But a couple of them tomorrow or the next couple of days, we should be able to realize our numbers, the targeted number of over 3,500 students.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.